Uzinduzi wa kituo cha huduma kwa mteja, Contact Center. Kituo cha huduma kwa mteja wa huduma za kisheria, huduma za kisheria. Kwa hiyo viko vituo vingi vya huduma kwa mteja, yani contact center, lakini hiki ni cha aina yake, ni cha pekee kabisa. Hiki kinatoa huduma kwa mteja, huduma za kisheria. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaendeshwa na wizara katika maeneo mbalimbali nchini imeleta hamasa kubwa ya wananchi kuwasilisha malalamiko, hoja mbalimbali za kisheria ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Ndugu wageni waalikwa, tunaishukuru programu ya kujenga uwezo wa taasisi katika kupambana na rushwa nchini, yani BSAAT, ambayo imewezesha uanzishaji wa kituo cha huduma kwa mteja kwa ajili ya kupokea taarifa na malalamiko yanayohusu tuhuma za rushwa, ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi ama mtu mmoja mmoja na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma zinazotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki. Serikali iliamua kuanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo mwananchi anaweza kuwasilisha lalamiko lake kupitia namba ya simu 026 216 0360. Huduma hii inasaidia kuwafikia wananchi wengi hususan wasio na uwezo wa kumudu gharama za usafiri kuja kuwasilisha malalamiko yao wizarani. Kupitia huduma hii, wananchi ambao wapo maeneo ya mbali sasa wana uwezo wa kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya simu katika kituo cha huduma kwa mteja, na malalamiko hayo yakafanyiwa kazi kwa wakati bila mwananchi kulazimika kufika ofisi za wizara. Hii inathibitishwa na takwimu zilizopo kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 kituo kilipoanza kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Kituo chetu cha huduma kwa mteja ni ishara ya maendeleo na uthibitisho wa dhamana yetu ya kuwahudumia Watanzania kwa bidii, uwazi na uadilifu. Kuanzishwa kwa kituo cha huduma kwa mteja katika zama hizi za teknolojia ni hatua muhimu inayohitajika katika kuboresha njia za serikali za kushirikiana katika utoaji wa huduma. Hii inaonyesha kutambua kwetu kwa mahitaji yanayoendelea na matarajio ya wananchi pamoja na juhudi za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi. Juhudi hizo ni muhimu kwani wananchi wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kituo cha huduma kwa mteja ni ishara ya wazi ya dhamira ya serikali kutumia njia rahisi za kiteknolojia kuwafikia wananchi ili waweze kuwasilisha changamoto zao na kuweza kutatuliwa kwa ufanisi na kwa wakati. Kwa ufanisi na kwa wakati. Kituo kinafanya kazi saa zote za kazi na upo mpango wa saa zote za kazi Na kwa siku zote za kazi, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini wizara ina mpango wa kuongeza muda wa kutoa huduma kituoni uwe ni muda wa saa 24 na pia kuongeza siku ili iwe wiki nzima, yani pia Jumapili, Jumamosi na Jumapili.